Sio kwa ubaya, tunaweza tukaambiwa baadaye tusije.
Kazi sio kwa ubaya.
Baadaye mtu sasa shombo Machinga tukamponza Jaki nyumbani mlale mpaka nitakapowaita.
Ehe, itakuwa raha hiyo.
Baadhi ya mabosi,
Kali mabosi.
baadhi ya mabosi nye, baadhi,
Baadhi tunakoleza baadhi ya mabosi.
sio kwa ubaya, ila baadhi ya mabosi ambao wenyewe kazi yao
Sio kwa ubaya. Ya mabosi wanatumia lugha cha DJ Jackie, naomba uniache.
Kesho tusije, ndio maana tumesema tunaomba kwanza, yani ikiwezekana tuongezee kilikizo, yani sio tu kesho, tusije mwezi huu wote uishie.
Ehe. Ehe. Hata ndio. Kuna baadhi ya mabosi, hata mtu yuko chini yako, umekuwa bosi wake, wanatumiaga lugha babaifu, lugha chafu, lugha mfundo, lugha mnuko,
Ya mabosi ndio. Ndio lugha chafu, lugha adhimu. Tena so, yani kikubwa si mambo, mshahara si unaingia, si tuna tatizo gani?
Buli buli, mimi na shida gani? Kwanza nataka kalikizo.
Aka
Nimemiss mamangu. Unasikia Pinki?
ndio.
Kuna baadhi ya watu jamani, mabosi, mnatumia lugha chafu kwa watu walioko chini yenu.
Jamani, inahusu vipi?
Hapo na shanga.
Cheo chako ndo ukifanye kwamba ndo fimbo uwapige wenzio, inahusu vipi?
Stuka. Tena wakati mwingine unakuta swala mabosi wa juu.
We.
Yaani kawekwa tu mtu hapo kati. We ng'ombe.
We mbuzi wewe, mwana kwenda usiyojua pa kwenda, kichwa ka babako mkubwa.
Na wakati huo ndo anafanya kazi, akaunti inasoma.
Ai ya Allah.
Unakuta watu yani wale wa chini chini wanachakarika hasa. Kwa mfano kama ni kiwanda cha kutengeneza maji, kwa mradhi ni mfano.
Tena mfano sio kwa ubaya,
Au kiwanda cha kutengeneza nini tuseme?
au tu usafi, makampuni ya usafi.
Au nini? Labda makampuni ya usafi kwa mfano, wana wale wanafagia fagia nini, wanaenda mahali wanachukua matakataka wanapeleka nini. Bosi umekaa unajizungusha na kinanili. Una chat.
Najua
Ngoja nimalize na wewe, unajua kitu, unaona kujua la mwezi hapa.
mimi mule umekwenda, mimi nakufahamu wewe.
Una chat. Una chat.
Hapo tuongea mpaka saa 7 kasoro dakika 5.
Mwisho wa siku Pinki kaja mtu pale.
Kitu cha kufupisha nataka ukolezee.
Asa nakueleza, hii ni ya ukweli na baadhi ya watu tumesikia.
Ndio.
Kwa nini umtukane mtu? Wakati mwingine unamtukana mtu amekuzidi umri, ana uwezo wa kuwa hata babako mzazi wewe.
Wewe tulia.
Wewe kisa tu umekaa hapo na kinani chako na kilipstick chako na kipoda chako, unaona kama anaweza kukuzaa.
Mi na hela wewe, na hela ndio maana nikakuajiri.
Hata kama una hela.
Ungekuwa wewe una hela usinge. Mi na hela.
Tena ukae kwa adabu, utapata laana ya mwana kwenda wewe.
Aya, umemaliza, maliza.
Kwani wakati naanza nilikwambia na wewe?
Maliza bwana wewe, sisi
Maliza, jeshi
Nimemaliza.
maana sikutizami tena, wewe maliza tu.
unaanza jeshi nini? Najua
Nishamaliza. Hatujui, hakuna anayejua hapa.
baadhi ya mabosi, sio wote,
Baadhi ndio.
Baadhi.
baadhi.
Wala wote, sio wote. Wengine wazuri kama bosi wangu mie.
Mimi mfanya kazi au wewe mfanya kazi, mimi nafanya kazi na kazi hii mimi ninayoifanya wewe nakuingizia kipato.
Hela.
Wewe bosi mwenye ofisi yako,
Ndio.
wewe ndo mwenye ofisi,
Tena.
tunategemeana. Maana bila mimi kufanya kazi hiyo au kazi ile, wewe huwezi kuingiza riziki pale.
Jambo langu aliendi.
Sawa. Sasa mimi nafanya kitu hichi kinaleta riziki, riziki ndio mishahara ambayo unalipa wafanyakazi wako.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kuna baadhi ya mabosi au wathamini wafanyakazi ambao ndo wanafanya kazi ngumu,
Wafanyakazi wao.
Sana.
hawathamini hata kidogo.
Jua, mvua, baridi, joto, vyote vyake.
Baridi.
Kitu akiuliza,
Mshahara kwa mfano.
amuulize bosi chochote kile, bosi badala hamjibu vizuri, anakuja juu na
Anamjibu vibaya.
Kama moto wa kifua.
matusi jo.
Wewe unanifundisha kazi wewe?
Unaona?
Wakati mimi natafuta hii kampuni wewe ulikuwepo, ulijua nilifanya nini? Sasa jamani.
Juzi kwenye mitikisiko tulipata hiyo shtaka, huyo bosi kampuni fulani kwenye mabano anawatukana wafanyakazi matusi ya nguoni.
Naona siku hizi.
Hatari.
Alafu chinga unakuta wakati mwingine kabosi nyingine kabinti binti kadogo tu. Ana mfanyakazi umri kama wa kwako wewe hapa.
Kwa mfano mimi hapa, mfano mimi ofisi mzima mkubwa.
Wewe mkubwa ndugu yangu Swaiba mkula chumvi.
Mimi ni mkubwa. Sasa leo ndo bosi akae pale nichambue vizuri.
Chamba mama. Semwe, simangwe.
Bibi akuseme, akuchambue.
Mwelekeze mtu, sio kumtukana.
Oye, nishapata hela nikuelekeze kitu gani?
Unaona?
Ulikimbia umande huko.
Ila jamani.
Nikuelekeza mara ngapi?
Yeye ndo anafanya kazi, wewe ndo unaingiza riziki. Hata mama na mamalishe sehemu mbalimbali nyingi tu. Utakuta mamalishe bosi mkali huko vibaya sana.
Mkali ka pilipili.
Anatukana na chama vibaya sana. Huyu unamchamba ndo msambazaji wa chakula huko mtaani.
Wewe unakaa tu unasubiri tu unasubiri makusanyo.
Yeye kazi yake kupakua.
Namba simu hiyo.
Huyu ndo anatafuta wateja huko nje. Anakoteta oda, naomba kontena 3, wali nyama, wali kuku, wali nini, ugali
We
Wali samaki.
samaki, jile nini.
peleka.
Anapeleka. Lakini wewe umekaa unapakua, huwajui wateja wa huko nje, huwajui.
Na wateja hawakujui wewe.
Na wewe huwatafuti. Huyu ndio anaotafuta wateja. Yeye anakuingizia nini? Pesa.
Kipato tu.
Lakini bado unamtukana. Bado unamchamba.
Na unamkogesha haswa, ukianza kumkogesha yaani
Na mshahara unachelewesha.
Jamani.
mpaka mtu anakuambia kwa hiyo unanipangia mimi kazi.
Kwa hiyo naona siku hizi msomi hapa, naona siku hizi mabosi si ndio?
Tuko wawili sasa hivi.
Haya, tuko wawili.
Au wewe unashare, tunashare nini sijui.
Sawa, najua wewe ndo umepambana mpaka ukapata ofisi yako.
Ofisi gani bwana?
Wewe ndo umepambana mpaka ukanunua majiko, ukanunua michele, ukanunua nini nini nini.
Ofisi yenyewe sio ya kwako, ya bwana wako hiyo. Tena wakati mwingine chinga unakuta ofisi yenyewe sio bosi hata.
Umeona?
Unakuta bosi mwanaume, mwanamke kaka tu mageresha hapa, endelea kaa hapo.
Si lazima wale wa chini wanakuwepo.
Ndio manake wale wa chini mara nyingi ndio vishankupe.
Kutoka mabosi afu anakuja mwingine.
Unakuta meneja aliyehenyeka kutafuta kampuni yake, yeye mwenyewe katulia tuli, hana hata masoba na mtu.
Umeona? Yuko kimya, alafu hana neno.
Yule sasa, yule mnyampera yule.
Yule mchambaji umeajiriwa kama alivyoajiriwa na wewe hivyo hivyo.
Ehe.
Umeona?
Mwana kwenda usijua pa kwenda.
Huyo mchambaji. Wakati wewe hujui huyu mtu kwanza vitu vyake alivipata vipi? Wala hujui uko alikochukua.
Ehe.
Leo unakwenda kumchamba mtu bila sababu. Wakati mimi ndo nafanya kazi ambayo wewe inakuingizia riziki, itakuingizia kipato.
Ndio manake hapo sasa.
Tunategemeana.
Sana tu. Tena unaweza ukajua kesho na kesho mimi nikapanda tena ukashuka.
Kwa kweli tunategemeana kwa sababu anamjua
Mama lishe hata amjui mtu huko nje.
Amjuaje?
nani?
Mimi ndo nachukua makontena kwenda kupatia wateja.
Wale wanaoswampa na miguu ndio wanajua leo mteja gani anataka chakula gani.
Yapo makampuni kibao, watu wanazunguka mitaani, wanauza bidhaa zao.
Ndio maana yake.
Hii hapa inatakatisha hiki na hiki na hiki.
Unaona? Na ndo wao wanapeleka pesa.
Lakini ukitoka hapo unachambwa, kogeshwe matusi.
Unaona? Jua lao mvua yao.
Baridi ya mpaka viatu vimeisha.
Wanauza zile bidhaa mpaka zinamalizika, wanapeleka pesa. Muda ukiruhusu anachukua vingine, anapata kusambaza. Lakini bado unakwenda kumchamba, unakwenda kumtukana, matusi ya nguoni.
Unakabidhi mahesabu jioni.
Ya nguoni.
Utafikiri wewe ni mtoto wako yule.
Bora sasa kiukweli hapo hamna bora.
Bora sasa.
Kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu kama Mama Chinga, mtu mzima, yule ambaye anamtukana ni binti yake labda wa mwisho.
Wa mwisho kabisa.
Tafuta nini jamani, lana.
Tena wakati mwingine ni mjukuu.
Mjukuu anakuchamba mfupi ka soda ya kopo.
Anamnyambua mzee wa watu vibaya sana.
Wewe bibi vipi wewe?
We bibi mwanga nini wewe?
Mwanga nini wewe? Vibibi vingine bwana, kaa vimetumwa. Hebu niondokee hapa.
Ndio maana bibi mfupi ka ufutio.
Lakini ajui yale matamshi yake anaweza akapata kitu kibaya sana.
Yaani kama vile hatozeeka.
Sana. Unanungunika.
Naona? Wewe unanungunika, yeye atapata kitu kibaya sana.
Aki Mungu apate madhila hata kampuni iungue.
Hajui. Hajui.
Haki ya Mungu nyie.
Baadhi ya mabosi tena wale wanaoachiwa madaraka ndo wako hivyo.
Sasa mama kaa hapa, utakuwa unashinda hapa, tuonane baadaye. Sasa pale ambapo nimekaa.
Tuachie wadau, dakika 5 zimesalia.
Na kwenye kikao anaambiwa jamani msikilizeni huyu hapa, mimi natoka ndio bosi wenu kwa sasa hivi.
Ndio bosi wenu. Asubutu. Bosi mfupi ka soda ya kopo.
Shawaka kimepata kiberiti kupita 0
Wapige simu.
kupita 0710666984.
84.
Nasoma ujumbe mfupi. Kama ukipiga simu jamani kwa ufupi sana, kwa sababu najua tumetibiwa majipu humo.
Sana dadambuka.
Uongee kwa ufupi.
Tupo nje ya muda.
Anasema mimi kiukweli mwanaume akiacha ile watoto akiacha kumlea mtoto fresh.
Mtumie tu, tumie, soma tu.
Haya.
Mtu soma.
Haina ubaya.
Haina ubaya, ila ngoja tuanze na hii hapa. Kwenye line nasema pale. Oh.
Hodi.
Karibu mzima.
Karibu.
Nimewaelewa. Mimi naitwa Mr. Faso Baba Gold, niko maili 2 kwa Bita hapa.
Karibu sana, haraka haraka chap.
Nashukuru. Ndio maana nimesema nimewaelewa, kwa hiyo hata usirudie nani. Sasa kwa haraka haraka, samahani kwa usumbufu, lakini kama sasa kwa haraka haraka kwamba hiyo, yani mabosi wapo wenye tabia hiyo, na mabosi, bosi sio yule mkurugenzi mwenye, sio yule mkurugenzi, yani bosi ni yule mtu ambaye anakulipa. Kwa mfano unaweza kuwa wewe bosi umjui, unamjua meneja, ndio bosi, ndio unamuita bosi wako wewe. Sasa hata hawa watu kati hawa kama yani kama watu kati na nani waga kwa kweli mameneja waga wananyanyasa sana watu kiufupi, hasa hasa kwenye hizi kazi zetu za ujenzi akina Mr. Festo, huwa unakuta kuna yule mtu anakuwa labda kama mkandarasi anasimamia, lakini mkurugenzi ni mwingine na injinia mwingine, kuna zile ngazi ngazi. Sasa anakunyanyasa ili jioni ukishafika muda wa hela mnakaribia kufunga kazi, yani anaanza oh, Sijui nini, yaani mnandaa shilingi ngapi, hela yenyewe hela gani, sijui nini.
Ndio.
Na kama ana pikipiki ana kagari anawasha anaondoka, anarudi saa 2 ndio anakuta mdau. Kweli hiyo ni dharau kubwa. Na nimalize mimi huwa nakosoa na kusifia. Nimsifie madamu wetu hapa nani bosi wetu nani anaitwa madam huyu ambaye tuko naye kwenye kipindi anaitwa Madam Speaker Zania Miraji.
Kabisa.
Kwa kweli huyu Zania Miraji mimi sio namsifia, ndio alivyo kwa kweli. Huwa wanasema na hisi watanielewa, huwa wanasema wakushiba huwa unaonekana kwenye mezani. Kwa kweli Zania Miraji yuko vizuri tu, Mungu amuongoze na tuendelee kutuongoza, kina Mr. Petro tuendelee kusikika kama hivi. Kama sivyo hata kina Chinga tusingewasikia, hata kina Shombo mwenyewe msingemjua. Angekuwa Zania Miraji yuko na tabia za tofauti. Naitwa Mr. Petro Baba Glory.
Sawa, asante sana. Kwenye laini ya simu, halo. Haya, akakimbia kupitia 0710666984 simu tunasitisha. Anasema jamani, kiukweli hawa mabosi tena jamani, umeenda wapi? Anasema kiukweli.